Mikataba mingine ya hivi karibuni mmeingia mikataba mirefu kidogo ya miaka 10, lakini huu mkataba kidogo umekuwa ni mfupi. Nategemea kusikia maelezo ama ufafanuzi kwamba kwa nini mkataba huu wa title sponsors umekuwa ni mfupi ukilinganisha na udhamini mwingine. Lakini kwa NBC najua mtakuwa mmefanya pia upembuzi wa kutosha kwa waliokuwepo, ambapo mwisho wa siku walijiondoa katika kudhamini ligi. Mnajipangaje kupambana na changamoto ambazo zipo kwenye ligi ambazo pengine kwa namna moja ama nyingine zilipelekea title sponsors waliokuwepo wakaondoka na nyie mnakuja sasa katika kuwekeza katika mpira wetu? Asante.
Labda pia nizungumzie hili swala kwamba kuna mdhamini amejitoa. Wengi wamesikia vyombo vya habari wanafikiria kwamba labda sisi tulikwenda labda kinyume na mikataba. Hapana. Sisi uongozi wa Karia kama nilivyosema, tuko makini sana kuheshimu mikataba na wadau wetu, lakini pia sisi wadau wetu tunafanya nao kazi. Inapotokea sababu za msingi ambazo tunazielewa, huwa kwenye mikataba yetu imetaja jinsi gani ya kuweza kuachana. Kwa hiyo sisi hatujaachana na wadhamini walioondoka kwamba sisi ndio tulikiuka mikataba. Wadhamini na wanahabari mjue kwamba sisi tunaheshimu mikataba, na kama mlisikia kwenye hotuba yangu nilisema kwamba tunaomba msaada mkubwa sana kwa wadau mbalimbali kuhakikisha kwamba wadhamini wanapata haki yao, kwa sababu kuna vingine viko kwenye mikono yetu, lakini vingine viko nje ya mikono yetu, lakini sisi ni wasimamizi na tutakuwa wakali sana kama kuna mtu ambaye atasababisha mdhamini asipate haki yake. Nikirudi kwenye swali lile la mwanzo kwamba mikataba wa Azam na TBC ni mikataba mirefu. Mkataba wa Azam umekuwa mrefu kwa sababu kuna uwekezaji wa mitambo mikubwa tu kwa ajili ya matangazo yale, kupata picha nzuri na kuweza kurusha matangazo muda mrefu. Kwa hiyo huwezi ukaingia na mtu mkataba wa miaka 3 wakati anatakiwa anunue obivani nyingi tu. Baada ya miaka 3 hajui hatima yake. Kwa hiyo tumeangalia na masuala ya ufundi, lakini pia tumekopi na mikataba mingine yote inayohusu broadcasting right kwenye wenzetu waliotangulia huko. Hamna mkataba ambao ni mfupi kwenye broadcasting right. Hii ya title sponsor iko hivi kwa sababu NBC wana malengo yao na sisi tuna malengo yetu, lakini pia kila mmoja anahitaji kugrow zaidi. Kwa hiyo si ajabu baada ya miaka 3 kama tulivyokaa na wengine zaidi ya miaka 12 ukakuta tukaenda tena kwenye mkataba mnono zaidi, kwa sababu ya sababu za kibiashara na sababu ya maendeleo, lakini na mabadiliko ya teknolojia.
Habari.